Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehma kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo katika hafla hii ya maadhimisho ya leo. Tumekusanyika hapa kwa mnasaba wa kuadhimisha tukio hilo muhimu katika historia na kalenda ya Kiislamu. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, kama tujuavyo kwa lengo kuu la kuhama Maka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuhamia Madina ni kuepuka madhila waliokuwa wakifanyiwa Waislamu kutoka kwa watu wa Maka ili kwenda kutafuta amani na utulivu. Walipofika Madina walipata nguvu kubwa na Uislamu ukapata nafasi na fursa ya kuenea hadi kuwafikia watu wengi sana dunia nzima. Kwa mujibu wa historia hiyo fupi, tunajifunza kuwa lengo kuu la hijra hiyo ni kutafuta amani na utulivu. Hivyo basi sote kwa pamoja tuna wajibu wa kuona umuhimu huo wa kuulinda amani na utulivu tuliokuwa nao. Kadhalika, tuna wajibu wa kudumisha umoja na mshikamano wetu ili tuzidi kupata neema na baraka kutoka kwa Mola wetu. Ndugu zangu zetu, kama ambavyo tunafanya na huku tunakoadhimisha mwaka huu au safari hii, nako ni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Tumeweza kufanya pia siku ya mwaka mpya wa Kiislamu ambayo yalifanyika katika mkoa wa Mjini Unguja. Aidha, kwa kuzingatia umuhimu wa amani ya nchi yetu, mliandaa dua ya kitaifa ya kuiombea haja ya kuandaa kongamano la wanawake wa Kiislamu na mafundisho ya hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunahimizwa wajibu wetu huo ambao ni msingi wa kuwa na kizazi chema chenye kumjua mwenye. Kidogo niseme kuhusu swala zima la maadili kwa vijana wetu. Sote kama wazazi tuna wajibu na jukumu la kusimamia maadili ya vijana wetu. Leo maadili yametetereka, jambo ambalo limepelekea kuwa na mambo mengi ya uvunjifu wa amani, uvunjifu yanatokana na ukosefu wa uadilifu, yanatokana na ukosefu wa elimu ya dini. Kwa hivyo sote tuhimizane kutekeleza wajibu wetu huu wa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapewa mafunzo ya dini yao na wanafundishwa tabia njema ili tuepukane na mambo haya niliyoyataja ambayo kwa kiwango kikubwa yanatia doa katika jamii zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu sote na uwezo wa kuchangia mambo mbalimbali ya kheri na atuzidishie baraka.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka.